Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, baada ya kila mmoja kujua kwamba siku hiyo itafika lini, na hatimaye siku ile ambayo mara zote tunazungumza kwamba ya African Super League imeweza kuwadia, na hivi leo kama ambavyo tunafahamu kwamba Simba inamkaribisha Al Ahly majira ya saa 12 kamili za jioni. Sasa kuelekea mchezo huo hapo baadaye, tayari kikosi kwa upande wa klabu ya Simba kipo wazi, kikosi ambacho kinatarajia kuanza moja kwa moja kwenye mchezo hapo baadaye ninacho hapa na ninakwenda kukutajia. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi kwa upande wa Simba hapo baadaye dhidi ya Al Ahly. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu, hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Simba ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye. Baada ya muda mrefu, baada ya wengi kusema kwamba kuna tatizo eneo la golini, hatimaye golikipa Aishi Manula amerejea kunako kikosi cha kwanza. Hivyo kwa upande wa mwalimu Robertinho, kutokana na namna ambavyo ameweza kuitazama Al Ahly, kutokana na uhatari wa timu hiyo, ameona pia ni muhimu kuweza kumpa nafasi moja kwa moja, yani kikosi cha kwanza. Hivyo kwa upande wa Aishi Manula anapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi. Hii ni kutokana pia na ubora mkubwa ambao anao licha ya kurejea akiwa na majeraha, licha ya kurejea akitoka kwenye majeraha, hiyo haijamfanya mwalimu Robertinho kumweka nje golikipa Aishi Manula. Anafahamu ubora wake, amemtazama kwenye kiwanja cha mazoezi, ameona hapana, Aishi Manula anastahili kuwepo langoni. Lakini pia kunako kwenye eneo la pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake. Tunafahamu vile ambavyo amekuwa na utulivu mara zote. Moja ya mchezaji ambaye amekuwa ni nuru kwenye eneo la beki ya pembeni kulia. Hivyo kwa upande wa mwalimu Robertinho ameona pia ni muhimu kuendelea kumwamini kwa upande wa Shomari Kapombe na kuona kwamba ni namna gani ambavyo anaweza akawa na msaada kunako kikosi chake. Hivyo kwa upande wa Shomari Kapombe kama kawaida kwenye eneo la beki ya pembeni kulia. Lakini pia kwenye upande wa kushoto, yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu kunako kikosi hicho, na kutokana na kile ambacho amekuwa akikionyesha, mwalimu Robertinho ameona hapana, ni bora aendelee kumpa nafasi, hivyo yupo kwenye eneo hilo. Hivyo Mohamed Hussein tutamuona kwenye eneo la beki ya pembeni kushoto. Lakini pia nikienda kutazama hapa moja kwa moja kwenye eneo la beki ya katikati, Chefondo Malone amerejea kuwepo kwenye kikosi mara zote na amekuwa anaaminiwa, hivyo yupo kwenye kikosi kama kawaida. Chefondo Malone tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote, ni beki ambaye amekuwa na utulivu wa hali ya juu kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia Henock Inonga Baka baada ya kutoka akiwa na majeraha, anarejeshwa kunako kikosi kwa mara nyingine, hivyo anaendelea kuaminiwa, anaendelea kuona kwamba ni mchezaji ambaye ataendelea kutoa msaada wa hali ya juu. Hivyo Henock Inonga baada ya kutoka na majeraha sasa amerejea kwa mara nyingine. Kwenye eneo la kiungo Mzamiru Yasin amerejea kunako kikosi kama kawaida. Mzamiru Yasin tunafahamu pia kutokana na ubora aliyokuwa nao, hivyo yupo kwenye kikosi kutokana na umahiri wa hali ya juu ambao amekuwa akiuonyesha mara zote. Hivyo Mzamiru Yasin yupo, lakini pia hatakuwa peke yake, atasaidiana na Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma, moja mchezaji ambaye amekuwa na uhatari kwenye eneo hilo. Lakini pia kwenye eneo la kiungo cha juu yupo Saido Ntibazonkiza.
Saido Ntibazonkiza yupo kwenye eneo la kiungo cha juu, yani kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Lakini pia ukiachana na Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama atakuwa akitokea kwenye eneo la kulia, yani kiungo ambaye atakuwa anatokea kulia akiwa huko anaingia katikati. Hii ni kutokana na mfumo ambao amekuja nao kwa upande wa mwalimu Robertinho. Lakini pia ukiachana na Clatous Chota Chama, Luis Jose Miquissone amerejeshwa sasa kunako kikosi. Tunafahamu pia kutokana na kile ambacho amekuwa akikitoa, hivyo kwa upande wa mwalimu anaamini kwamba Luis Jose Miquissone hakuna kitu ambacho atampatia kunako kikosi hicho. Wakati huo pia kwenye eneo la washambuliaji Kibu Denis ndiye ambaye atakuwepo. Ya maana kwamba mwalimu ameamua kuja namna hiyo kunako kikosi chake, hivyo anaamini kabisa kwamba timu itakwenda kupata matokeo. Kikubwa ni tusubiri tu kuona nini haswa ambacho kitatokea hapo baadaye. Kwa upande wako, kwa namna ambavyo nimekutajia hapo kikosi, unaiona Simba kutoboa au mambo kuwa magumu? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.